New Year, Wababas, and karibuni tena to the WABABAZ Show. Kama kawa, this is the only show that is a safe space for men. Here, men are allowed to be vulnerable, weak, and still wanatoka kama wababa halisi. Kama dawa, I'm not alone. I'm joined by the ugliest version of me. Ainea Bolingo, mambo? Happy New Year.
Sitaki hii, lazima nipake pake mama makemikali nikuwe yellow yellow.
Holiday ilikuwaje?
Oje ilikuwa sawa.
Eh?
Eh.
Wasa wanalia sana that this is Kenya's worst Christmas. Hakukuwa na do kabisa kabisa kabisa.
Ah, pesa hakuna bana, hapa ni kusurvive. Hapa ni kusurvive.
Ulienda ushago? Waluya, ulienda ushago kweli ama wewe ni Mluya fake?
Nilipitia. Nilipitia. Lakini kitu siku moja lazima tena tudiscuss hii story. Hawezi kuwa na ya 20 million ushago na ya 20 million Nairobi. Alafu na hiyo ya ushago ni caretaker ana enjoy.
Nikiatega laishi la watoto wasienje.
Na watoto wasieje, haiwezi.
Eh. So mzee, leo I want us to touch on a very, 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 very hot topic. In fact, this is where even angels fear to step on. So, Mzai, today we want to touch on a very, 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 very serious topic. Actually, hapa hata malaika wenyewe wanaogopa kukanyaga. Side chicks. Side chicks. Some men swear that they save marriages. Others, they say that they are the cause of marriages in Kenya. Wanaume, mnataka nini?
Kwanza kuna kitu moja nataka kucheka. Kuna jamaa alikuwa ameandika most of the women wanakuwaga divorce alafu anaenda kwa side chick.
Lakini unaona hiyo at least amekuwa divorce. She was in marriage, alafu akafanya nini? Akaondokea.
Akatoka akaenda kwa side chick.
Mimi swali langu ni, men, what do you want?
I think ni hii pressure nini hii pressure kana mtu kwa nyumba. Unajua ni ngumu. I think most of the men wana prefer kukaa na mtu mnaona na for a time, ile kitu mnamaliza ile kitu mnataka kufanya ama mna agenda inaisha than kukaa na mtu kila saa.
Than kusettle. So am I right to say that of late men tunafear commitments? Ama
Commitment watu wanafear. Na alafu sasa unaona for these young men pia wanaona the number of divorces na vitu kama hizo inakuwa ni ngumu. Unajua kama sasa kuambia jamaa kuwa na dem ni ngumu because actually jamaa atakwambia sina do ya kuwa na dem, which actually anasema ni ukweli.
Yeah. Which ni ukweli, yeah. Yeah, ana.
It's not like those days dem alikuwa patient angoje upate do muendelee. Sasa kila mtu yeye anakuambia jamaa mianga anakuambia mimi sina hiyo pesa ya kuwa na dem.
Muendelee. Na mademu wataki, wanataka soft life.
Anataka soft life naona.
Nobody wants to struggle, nobody wants to suffer.
Unaona nini wanataka hiyo soft life. Alafu sasa saa zingine pia kama wewe ni jamaa unataka kuanza sasa ile una uko kwa hiyo life, dem ndio huyo amekuwa terrorist. Terror.
But a terrorist is a very heavy word.
Dereva amekuwa nini?
Okay, huku nje
Mercenary. Anakuambia utoe do, mercenary.
Mercenary.
Anakula pesa yako yote. Mercenaries.
Huku nje nacheki madem pia nyinyi mmeamua single being side chick, side chick ndio form. Like saizi form ni Ainea si Ainea na kafiti, Ainea na kakunitunza. So I'll try and get into a arrangement with Ainea, and then after tushapata mtoi tunakosana, because pia wamekuja kurealize that in fact side chicks wana live life poa sana kuliko main.
Lakini sasa tunaona tunafuata western culture. Unaona western culture, jamaa hata kama ni kuro ama nini, anapata jamaa basketballer ama footballer, au especially wa Afrika, unazaa naye, alafu una make sure umeinitiate divorce.
Yeah.
Ukisha initiate divorce unalipwa hiyo kitu, wewe unakuwa ni side chick.
Okay.
Wewe unapiga tu raha na hiyo pesa ya huyu jamaa. And I think Kenya sasa hii madem wanaanza kwenda hiyo side.
Hiyo.
Tumeanza kwenda ukikataa kufanya hizo vitu unaambiwa wewe ni absentee father. Yeah. Lakini naona tunafuata hiyo story ya America hiyo, kwa kila mtu anataka kuwa ukishaoa una divorce tu mapema mapema.
Like say kila dem anataka kuwa side chick.
And that's why unaona huku sasa hii unaona watu kama ile stories zilikuwa basketball, yule alikuwa mdeadly, wife yake amemtunza na kila, lakini wife yake anasema mimi sipendi huyu jamaa nini, because anatafuta hiyo divorce.
Yeah.
Akishapata divorce anaanza kuhang out na mabeste wake wakulaga pesa yako, unajua.
True.
So unless ufanye kama ile Anthony ule basketball, uulize hii pesa ya kulinda huyu mtu hii ni ngapi, wakaambia 1 point something million.
Dola akalipa kila kitu mara Akamwambia mimi nilikwambia, alimwambia mimi sitaki mtu hii, nilikwambia nini?
Mara moja. Oh, akasettle hiyo kesi na story ikalost hivyo.
Na dem within a short time alikuwa ameanza kumaliza tena arudi kotini kusema hii ni unfair.
Hii ni unfair na nini alipotio price.
Na hiyo do yote ukiuliza mtu kama ange invest ingekuwa sawa.
Yeah. So hata hii story ya Hakimi, unakumbukanga Hakimi huyu mwenye anakuanga anachezanga Morocco ama anachezanga timu gani?
Hakimi siku hizi PSG.
Ume yeye, lakini kati yake ni ya from Morocco something. The guy decided like ni aje, mimi nitaandikisha kila kitu kwa mama yangu.
Watu wengi wanafanya hivyo. Sasa nikwambia hata kuna jamaa wangu mmoja niliona wife ameenda divorce sijui nini nini hapa tu Kenya. Jamaa alikuwa sha transfer kila kitu kwa mother, mama 3 kila kitu.
Everything.
Yeye hana kitu.
So yeye anabaki tu kazi yake tu ni polite.
Hata huyu musician huyu anaitwa Akon ama nani? Si unaona juzi pia ilikuwa hivyo the same.
Akon, by the
Wife amempeleka, kumbe alikuwa ameweka vitu. Sasa ikabidi wife na mlipe do. Lakini akasema sasa vile una 2 million unafaa kunilipia 1 million. Ugentleman mimi sitaki, wacha tu nikae. Lakini unaona huyu wife sasa hiyo baadaye na notice kana kitu anaanza kusema oh pole tusiwachane.
Oh.
Unaona imekuwa hiyo ndio imekuwa game. Cause hawa dem nimeona sasa ile kitu watu wataki commitment na wadem pia wanataka raha yao. I think wataki commit kama ile mamadha zetu, nimeolewa sasa nafaa kubaki kwa hao, nikae nichunge watoto.
Okay.
Wanataka mabest wanaenda out, pia mimi nataka kwenda out.
Pia mimi nataka kwenda out ya.
Lakini hao unajua kwa ngumu kama uko na hazi.
Hauwezi fanya hivyo ukiwa na hazi.
Huwezi fanya kama uko side chick.
So let's go back to our topic today, which is side chicks. Are we right to say that side chicks wanaleta peace in a marriage setup, or is it a scapegoat from men?
Ya wanaleta peace. Na wengi huleta peace. Ukipata side chick wale wanajua kuwa marriage na survive juu yao. Na weko hapo juu ya marriage kusurvive. Wengi wanaleta peace. Mimi nimeona hata side chick anaambia jamaa weko nje, lakini anaambia jamaa hii Dubai buyia wife hii kibeti, hii ndio nzuri na kila kitu.
Before tuende.
Before tuende buyia wife hii kibeti, buyia wife hizi ma lingerie na vitu kama hizi pia akae vizuri. Naenda naambia bwana because anajua bila hiyo ile marriage yeye mwenyewe hawezi survive.
Yeah, it's a survivor.
Ikivunjika imeisha.
Lakini do you think it's a right thing? Because ukiangalia swali nimekuuliza, is it true inaletanga peace ama ni scapegoat? Because unapatanga huyu ni mwanaume ametoka tu nje kwenda kucheat. Kwanza from the word go amekosea, ame break nini principles za ile marriage yake. This guy has gone out to cheat. But in his defense amepatikana, his defense anarudi anasema ni aje ati hapana, mimi kama bila huyu msichana hakungekuwa na hii peace kwa hao. And off camera tumekuwa tukiongea hizi vitu, unapata many guys, they feel like without those side chicks mimi hata marriage yangu ingekuwa imefanya nini, imevunjika, because that is where I go to get peace. Narudi kwa nyumba nimefurahi, I'm so happy, eh? Mimi hata ukinipigia kelele hiyo time yote, I don't care because I've already gotten my peace from another person. So don't you think it is, number one, it goes against the nini, how can I put it, it goes against the virtues ama nini, the vices in a marriage?
But hizo za marriage nini nini zimeletwa na Christianity. Christianity imeletwa na wazungu. Wazungu wale wanatuambia ni vizuri kufanya GB nini, kufanya hii ingine inaitwa nini, uko hii side ya rainbow than kuwa na many women.
Hebu tu assume ungekuwa in a marriage, ungesikiaje wife yako akuja kukuambia ako na side husband ama side guy?
Nani ana take care of the marriage?
Depends, both of you. Let's say, for example, marriage is a two-way traffic, both of you.
Lakini nani ndio yuko hapo ana take care? Because most of these guys are side chick and take care of the wife.
Yeah.
But tule tu boys twingine kuwa wife ndio everything. Unakaa unajua mko tu hapo mko wengi. Si yeye ana take care of everything.
So the issue, the reason why men go out to look for side chicks is because they are the ones who are taking care of everything in the house.
Na unataka peace. Wewe ukikuwa boss una choice ya kukuwa na Mercedes, lakini pia una choice ya kuwa na Range Rover. What do you do?
Yeah.
Una hiyo do, si ndio?
Yeah.
Si utachuza zote mbili?
Ndio.
Hautasema ati oh mimi napendaga Mercedes peke yake.
But honestly, what do men want? Hiyo kitu bado hujanijibu. Mnatakanga nini? Because seriously, unapata tu kuna msee ako na wife mpoa sana. From outside tukikaa chini tukiangalia tuna feel, ai, hey, this is a perfect nini couple made from heaven. But unakuja unapata tukinyangarika bado kinatoka nje kinaenda kinacheza udem.
Hiyo ndio problem pia.
Ni nini mnatakanga nyinyi?
Sijui ni wanaume wanataka. Uliza wale wanaume wako huko kwa hizo marriage bwana. Si bado mimi
Basi uko na mabeste, uko na mabeste. Mna having hizi conversation mkikaa pale.
bado na Mon Raila.
Acha kwenda huko.
Mkikaa chini mkikunywa uji, yeah? Najua you normally have this conversation. What is that thing that makes a man? Tuache kuwekelea sijui ati peace a man.
Vile tulisema last time.
Kuna wengine wana tabia mbaya tu.
No, vile tulisema last time, peace of mind. Most of the men ni peace of mind. Ukipata wife si nagging. Utaka naye. Unajua problem zao, unaanza kuwa na nagging wife na vitu kama hizo. You start going outside ukianza kuangalia peace. Na mimi nakwambia, na nishakuwa na side chick. Ni wa deadly psychologically. Side chick anajua huyu jamaa ni birthday yake. Wife yake hata mnunulia hata handkerchief. Anajua hapo ni weakness ya wife. Yeye anakuja kama amemfanyia hata party. Hata kama ni jamaa atalipa baadaye, yeye ndiye ameorganize party. Kwa sababu anajua wife afanye hivyo, unajua?
Yeah.
And then my side chick ni clever. Husband wanaga complain kwake. Imagine nimepata huyu ni, I'll give you an example. Kwa coffee house fulani. Watu watajua tu ni Java sababu hapo ndio kunywa kahawa.
Eh?
Kuna huyu jamaa ametoka. Akakuja side chick. But huyu jamaa ametoka huko, anatoka kwa wife. Lakini sasa huyu side chick ndio ile alikuwa anamuelezea vitu kama ukivaa shati, vaa na vest, anambuyia vest. Unaona? Ukinini ndio iko loan. Unaona? Vitu wife afanyagi. Wife ana assume, unaona? So side chick ameshaangalia weakness ya wife. Na vile nilisema siku ile nyingine, vile tuli grow up ilikuwa wife ndio hazi.
Yeah.
Shati kama imekosa kifunguu, watu wanaangalia kwani huyu mtu ana bibi aina gani?
Ana bibi aina gani? That's true.
Waangalie huyu jamaa ni mcareless, unajua?
Yeah, that's true. That's aina gani?
Wanaangalia huyu jamaa ana bibi aina gani? So side chick ana make sure hizo vitu zote ziko. Unaona? Yeye anaangalia ile weakness na wengi wanacheza hiyo game. Might not be ni genuine, but yeye anajua weakness ya huyu jamaa, anasemaga huyu jamaa hata mhagigi.
Yeah.
Huyu jamaa hatafanyangi hivi.
Exactly.
Huyu jamaa hata sijui hizi mamasaje. Huyu jamaa tena aitwa school of massage alan. Mpaka ile ya kuweka na mavikombe kwa mgongo na maji moto inavuta stress.
But don't you But don't you think then we are the cause of all these things? Because as a man, I don't feel it's right for you to go and discuss your wife with another woman. And that's the biggest mistake we men make, because at the end of the day, unapatia huu nini, huu side chick nini tools.
But kwani women were discussing, women are the biggest discussers ya husband zao na mafriends zao.
That is true. Ni kweli, women.
Na hiyo ndio kitu tumesema hapa na tumesema mara nyingi, men talk. Kuja kwangu niambie wife yangu manzee wameniwekaga conjugal rights zero. Kama man mimi nakwambia manzee amefanyaje 6 months?
Yeah.
So utapata prostate cancer. Nikuchukue nikupeleke massage plaza. Massage hapo, upige massage pole pole.
Okay, Calvo. Ni nini story ya massage imekubamba hivi?
Ikwe ending, ikwe inaitwa happy ending.
Happy end kupiga peleka happy end.
Usikufe hapo na prostate. Unajua, na hiyo ndio nimesema discuss. Huwezi kuona kufanya tabu zako zote peke yako.
But you see, going to a man, to a fellow man, to talk about your wife, I feel it's normal because huyo best yako atakuadvise as a man, how he thinks as a man. But going to discuss your wife with another woman, I don't think it's right, because number one, women use emotions. You know, na? Emotions take the better part of them. So hata ukampatia a scenario, ata reason emotionally na hiyo scenario. Eh?
Unaona?
Unlike a man who will look at logic, na pros and the cons, alafu atakupatia a better advice.
Lakini unajua vitu zingine ni natural. Baby umekasirika je nini? Imagine ule wife amenipigia kelele sababu nilikuja jana na nilikuwa nimeenda kutafuta school fees. Emotionally pia umeongea. Na huyo ndio mtu mko naye.
Ai, haya mimi napinga bana. Haya mimi napinga. Most men wanaenda kusiti ma wife zao because wanajaribu kubuy airtime hii pande ingine. Unataka kuonyesha the way you are having a bad, you are in a bad nini union, so that would them on by the way, umse ako in a bad union, but I don't feel it's right.
No, scenarios ni mbili. No, no, kuna wengine scenario ni mbili. Mimi nimeona hata jamaa akitoka akiwacha dem kwa room because dem alikuwa amevaa lingerie hizo zake akisema say I look better than your wife.
Ish.
Jamaa akamwacha. Na akamwambia hiyo imeisha.
Hey, because me.
Alimwambia huwezi jicompare na bibi yangu.
Hey.
Hapo naanza kukosea mama watoto wangu.
Hey.
So kuna scenarios hizo mbili. Lakini nakwambia,
Yeah, you as a man you need to defend your wife. Hata kama unamcheza, unamdefend. Hey.
ndio nakwambia kuna scenario mbili. Lakini as a man naturally umekuja umekasirika pale. Unaulizwa ni nini? Utasema manzee huyu dem. Imagine jana alinitukana hivi, ama imagine amesema ninunue gari nyingine na hizi vitu ziko hapa. Unajua?
Hapana, hizo excuse hapana.
Naturally.
So are we right to say that side chicks are the cause of broken marriage in the society?
Wengi si broken because most of the guys kwa side chick bado kwa wanabaki na mawife yao.
But kuna wale side chick wenye wana take over jamaa.
Sasa huyu ni jamaa anakuwa mjinga. Because mwambiaga watu at the end of the day, siku ile unapelekwa India juu ya kansa, ni wife yako anakujaga na wewe ama madhako, ama madhako.
Anakuanga na wewe hapo eh.
Side chicks sijui nini nini, hakuna mtu kuaga hapo. Sababu anaitakaga mtu akuje na wewe because atakuchange, utakuwa in a position hawezi jichange na vitu kama hizo.
Yeah, true.
It's either your mother uendaga na wewe ama wife yako.
Ama wife yako.
Another nakwambiaga na nishaambiaga watu wengi sana wameoa, wife yako lazima umpatie respect ile 100%.
100%. That's true. That's true. That's true.
Hiyo mimi huwa nimeambia watu wengi sana.
That's true. That's true.
Huyu jamaa one amepata mtu kama yeye, vile unakaa hivi orangutan, anakuzalishia watoto wengine wa handsome pale nje. Udem yani for 9 months abeba jeans zenyu, unajua? Huyo ni mtu lazima urespect. Lazima urespect kabisa.
Not just your wife. Hata kama uko na nini baby mama. As long as ako na mtoi wako mazee.
Hata baby mama yuko mtoto wako ameleta jeans zako kwa wall, si rahisi.
Respect that lady. Si rahisi.
Sisi wanaume wengi tulikuwa tunaambiwa tukae kama wadema, hatungeweza kupitisha 3 months.
Kuna game fulani naonanga TikTok hiyo nini ya pain. Nishaona nini wasee wakicheza pale hivyo TikTok whereby sijui kuna ka machine fulani kaneka kwa tumo ka pain na wana playing kitu kama hiyo eh. Ndio hiyo, ndio hiyo. So walijaribu maboys na hiyo kitu maze, most of that could not handle it.
3 months hatuwezi.
Na imagine ama dem from as early as the nini, as early as 12, 13, they go through that pain.
Yeah. And then unakuwa saa zingine hujaambiwa na home, so hujaambiwa na madhako, so unapata confusion, you don't know what's happening. Unapata sasa watu wengine kama kina Kalvo na kudanganya sijui afanye nini ndio hizi vitu ziishe for 9 months. Very sad.
So number one, who have side chick is not for everyone.
See for everyone.
Na hii sio ya kila mtu. Lazima ukuwe pia na nini, because for you to have a side chick you must have enough resources kufanya nini, kusupport huku na huku.
Kama una doa huwezi kuwa side chick. So unaona kama our late brother hapa, wale watu wamekufa kama kina Jirongo, which we tunasema pole sana.
Yeah.
Unaona na wife watatu. Kama una doa huwezi kuwa na wife watatu. Hata Muslims wale kuwa na 4 wives, lazima kuwe na hiyo doa ya kusustain hao watu wanne. So side chick pia kama una doa hauwezi, lazima umpeleke outings, umpeleke nini, kama una pesa hauwezi.
Hawezi.
Na mimi nimeona scenario wife anajua side chick.
So Yeah, true. Kuna wale wenye ni it's not a nini.
Nimeona scenario wife anajua side chick. Bwana alikuwa best yangu ameonekana kwa club na mademu wengine. Wife akapigia huyu side chick akamwambia jinga wewe kabisa. Mbona mwana wetu yuko kwa club na wewe unafikiri ni myangu kwa nini?
Wewe ulifaa kucontrol huyu mzee.
Wewe mimi nimekubali.
Wewe ulifaa mchunge.
Mimi najua huko because wewe ni myangu ndio madisco. Umwache huyu jamaa ameenda madisco kwa nini? Ninakuwa ni kama huyu, hii video imekuwa ikionekana juzi, ule dem akisema ana thank side chick yake sana. Because side chick amefanya hajapata HIV.
Oh, ule footballer ule. Yeah, true.
Side chick amefanya huyu jamaa ameconcentrate na yeye, unajua?
Yeah.
Because mimi sure huyu jamaa alipigiwa simu, huyu dem alipigiwa simu akamwambia ni mjinga sana. That's why yuko hapa. Na namwambia huyu dem kama una do ya kwenda kwa hizo club unaniambia mimi nakupatia do.
Unaniambia na kucontrol.
Because wewe unaenda control huyu jamaa.
Because that's your responsibility. Hufai kuachilia huyu jamaa.
Yeah, because mimi na yeye ndo tuko hapa fry, dry fry.
So in the event that you are in that setup or your marriage setup and stuff, whereby you guys are splitting resources, your food, nini na nini na nini na nini nini, who really suffers there at home?
Mtu anasuffer zaidi ni wife.
Ni wife, si ndio? Sasa umesplit hivyo, wife anasuffer mtaa, wewe
Mtu anasuffer zaidi ni wife because pia vitu zingine musemanga.
unaenda kuchotana huko nje.
Umebuyia side chick iPhone 17 na maid wako ule ana take care of your kid ana katululu na ina credit. Unajua pia inakuwa mbaya. Because maid wako anafaa kuwa na the best phone ya Samsung, anapigaga picha mtoi wako akianza kutembea na vitu kama hizo, anatumia baba na mama, unajua? Because huyu ndo anakaa na mtoi wako.
Yeah. Ndio.
Nenda anafaa kuwa na credit all the time. Si side chick, unajua? Because hiyo ni kitu watu wengi forget. Na muonaga unaona mtu anaenda na kula na wife hapa kuku hapo Kenchic, alafu akienda home anaguzaguza ugali na mboga, unaona?
Yeah. Anakuza actually the
Ama anapeleka watu hii siku ile pizza iko free, buy one get free, watu wanakula tu unga na side chick hapo amekula kuku kabisa. Unajua pia inakuwa mbaya, hao ni watu wako.
Actually kuna besti yangu alisemanga chakula ya home haitoshangi. So as a real man, Ukitaka kuwa vizuri, ukitaka hata kuwa na mwili Na uonekane uko na stamina, pitianga kwa hoteli. Ama kwa side chick unakula ndio ukifika nyumbani.
Hiyo mimi sina problem, lakini nasema hauwezi kuwa watoto wako wanangoja pizza siku ile ni free, wanakula maunga because siku hiyo nyama zinaonekana moja moja hapo juu, while dem yako hapo side chick umembaia kuku ya 600 na something.
So before side chick akule kuku ya 600, make sure watu wako wamekula kuku ya 600.
Yeah, lazima watu wako akule. Hivyo ndio nimesema watoi na wife.
Yeah.
Sasa mimi nikwambia hata kuna jamaa wife yake hiyo buy gari hizi second hand, lakini wife yake gari yake inatoka kwa showroom na hajai drive, inaletwa inakuwa mpya because huyu lazima umrespect.
Inakuwa mpya.
This is the mother of your kids, na si rahisi.
Yeah, true.
Unajua wanaume wengi wajaiendaga maternity wing wakaona wife akizaa. Ukiona hiyo action ile wife ile ana struggle, alisema utakuwa ukimpigia magoti akikuja, si rahisi.
So to assume society ingekuwa na side chicks.
Ingekuwa ngumu, ingekuwa ngumu. Maybe pia ingekuwa mzuri, maybe watu wangekuwa na nini,
To assume society ingekuwa na side chick, eh? Will more marriages survive now that you're talking?
maybe I mean watu wengine wangekuwa na option. Unajua watu wengine hawezi kabila wife, so ingekuwa ni mambo ya they discuss, kama kuna problems they solve pamoja, sababu hakuna escape route, unajua.
So hizi marriages zingejaribu zinge exist kweli, because unakuja just the way I started, and you are the one who has said it here, that you see most of these side chicks wanaleta peace kwa home, kwa ile marriage pale. Nini, yes, knowingly or unknowingly wanaletanga peace kwa ile marriage. So in the event that hawangewahi exist, will this marriage survive ama?
Still ninge survive, ni alternatives. Unajua side chick imekuwa ni alternative.
Yeah.
You have an alternative. Kama kuna alternative, una fight hivyo vile ile vile mambo iko.
So are we right to say that the nini side chicks pia wame increase a lot of nini magonjwa kwa relationships?
Yeah, side chicks pia wame increase magonjwa kwa relationship because ukiangalia wazae, nikiangalia wazae kama wewe wazee,
And death. Recently we lost Mzee kama mimi, nakubali.
umeoa pale umekaa 20 years bila kutumia protection and then suddenly nikwambia utumie protection na udem young, unaona iwezi.
Haiwezi, ni kitu hujazoea bado, hujazoea bado.
Utaita John mpaka next week. John anaamka analala, John anaamka analala, unajua hiyo ndio kitu inakuwa tabu.
Analala.
So wewe umezoea kwenda muona mabest yangu watu sijui na zile instant za kupima instant, which is nonsense because naweza kuwa napiga instant sahi na labda huyu dem alipata jana.
Exactly. So it won't show.
Na mimi napiga ita show, unajua after a month or something.
It won't show until after a month or something.
So ati kwa hizo ma instant kits nonsense kabisa. Why now unapata wade majamaa wa young na wademo young kama kina Calvo ana hata pesa ya kubuy chapati ya 30 bob, atanuaje kondomu ya 50 bob? Ni kungoja hapa sasa ile tunakula lunch hiyo mpaka kesho. Atajuaje chapati ya 50 bob, kondomu ya 50 bob, na hata ya lunch ni ngumu. So yeye pia anaingia dry mbaya mbaya, kufa gari kufa dereva.
Kuwa dereva.
Na huyo ni dem lazima atakuwa na push na yeye because wewe ni mzae. Wewe ni mzae unachapa moja maximum mbili. While Calvo hapa anachora Roman numbers 1 2 3 4, anafunga.
Watu wa Scorpio,
Anafunga kitabu 1 2 3 4, anafunga kitabu.
watu wa Scorpio Kadunga. Kina Laivo, Mastairo deadly deadly, eh?
Utaendaje? Sasa wewe in fact ukipigwa scorpion kadungo zote, mbona unakaa hapa kama douche? Unajua?
We, tukiwa bado hapo kwa Scorpio Kadunga, kuna wale maboys wanasema the reason why they go out is because pale kwa mtaani wamenyimwa conjugal rights. So that's why I'm asking. Is being denied conjugal rights a punishment or is it, you know, how can I put it? Is it a lack of attraction or emotional withdrawal?
Ni emotional, lakini wife ajue ukininyima conjugal rights kuna alternative siku hizi, si ka kitambo.
I look for it.
Siku hizi kuna alternatives nyingi sana. And especially hao watu wakuja na basi za matanga kutoka ushago kuja Nairobi.
Sasa, watu wanakuja na basi za matanga ni akina nani hawa?
Matanga, unajua kuna watu bwana, unajua sisi tulikuwa uni. Kwa kweli those days, unajua life ilikuwa different.
Okay.
Kuna watu walikuwa wanakuja hapo, hiyo ndio ilikuwa first time yao kuvaa YY. Unajua sisi tunafanya ina za YY, which mtu kama Calvo amezionea kwa museum.
Yeah.
Yeye ni jamaa wa boxer.
Zile zinakaa ka triangle.
Ka triangle. Jamaa anavaa hiyo YY the other way round.
Yeah.
Cause hiyo ndio first time yake nini kuvaa.
Kuchapa nini?
Unajua tumeingia kole hii ndio nini sasa kole tumeingia hata nini?
For those who are asking why ni nini, ni unajua Ojera tupigia sheng zao za buru zile za kitambo za 90s.
Ni zile zilikuwa zinaitwa ngodha.
Ni innerwear. Ni innerwear ya YY. Ilikuwa na Y hapo mbele. Na unapata hiyo part ya Y sasa kwa mbele. Unapata jamaa tumekuja shule form 1 hajaiva, ametoka huko shago, so anaiva the other way round.
Alikuwa akichezanga tu mabasa anga tu.
Yeah, because imeandikwa pale 5 ama 6 innerwears. So hii amebaiwa mara ya kwanza, hajaivaa, unajua? Anakuja kuvalia huko. So unaona hao watu anakuja Nairobi first ama university, unakuja Nairobi first, unapata dem amevaa thong, unashindwa hii ni nini? Eh? Yaani kale kadem
Ni nini anatembea uchi? Nini huyu?
kale kadem keko pale kakikohoa tu, skati kienda juu, anaiona, ai, anasema guy. Hey, hii ni wapi nimeletwa?
Huko ni wapi watu wanatembea uchi?
Unajua yeye amezoea dem yake ushago amevaa bluma, amevaa kamisi na amevaa baika. Hizo zote tatu. Kabla ufike kwa baika, huyu dem alikuwa change mind. Umetoka kabisa, umefika, hujaenda na kwingine. Sha change mind. Sasa hapo umekuja Nairobi pale tumekaa. Tulikuwa tunaenda club Boomerang. So Boomerang hapo ngazi imepiga hapo. Dema anakohoa tu, yani ile kaskati kanainuka juu chak. Jamaa ananoki kabisa. Jamaa kama hao wengi sana tulikuwa tunaenda hapa ilikuwa kasino, wameenda kutreatiwa gonorrhea because yeye hajui, hakutambua.
Yeye hakutambua, yeye alichanganyikiwa kidogo.
Na hiyo gonorrhea ilikuwa gani deadly. Mwambianga watu ulikuwa na lazima kuja na government policy. Mtu amekupatia gonorrhea mnatreatiwa pamoja. Huwezi treatiwa peke yako. Hiyo ndio ilikuwa government policy.
Oh, huko unaenda kujitoa peke yako.
So ukikuja hapo asubuhi unapata Benteke ameshika nyanya hapo kwa mkono. Mgongo bwa. Haya, manasi vile uongea mbaya. Shika, shika, shika mwenzako, shika mwenzako, shika mwenzako.
Shika mwenzako, shikaneni wawili wawili.
So unashika hiyo nyanya yako. Unaangalia kando. Because ilikuwa lazima utreatiwe hiyo.
Ndio nyanya kupea gonorrhea. Yeye ni mchezaji wa kulipwa.
Ya ipo. Sasa lazima utreatiwe naye. So lazima mconvince ile mpatie do kama nilikuwa ni kuro mkuje naye. Mkuje naye mtreatiwe.
Mkujele.
Alafu udungwe hiyo shindano. By the time matri imeshika buru, ulikuwa umejikojolea, umechew blackout. Ndio unajua umehiliwa.
So pia mahosi zimechangia sana history ya maside chick because kama ulikuwa unaibika hivyo kunini hiyo time yenyu yenye msemo mwenye amekupea gonorrhea unafaa utembee naye ukuje umeshikana naye mkono. Siku hizi mahosi mazee ni eh?
No, technology imechange after gonorrhea, si ulikuwa kuja ma tetracycline. Ile za ps, ps. Sijui kama mko unapanda basi pale country bus. Jamaa anauza ma tetracycline ps, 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 ps. Zikakuja ikakuwa rahisi, tukaacha kudunga hizo mashindano kubwa. Sasa hii hata huwezi ambia mtu na hiyo gonorrhea, wapiga tu dose moja na imeisha.
Kubwa.
Lakini sasa hizi naona super gonorrhea imekuja.
Unaenda una tu mtandaoni una research una
Una research. Lakini sasa because of that naona super imekuja.
super gonorrhea ya
Because watu hii hawa wana mix wenyewe kwa wenyewe.
kwa wenyewe.
Inakuwa ni tabu.
Okay, so tukimalizia, to wababa who are listening, if peace at home comes from cheating, is it real peace or borrowed calm? Tukimalizia, is it real peace or borrowed calm?
Sielewi kabisa. Peace ikikuja kutoka nyumbani.
Because mumesema the reason why you go out to get these side chicks is because unapata peace of mind.
What I said, it's peace of mind.
Yes.
Because the problem now, again, we are looking at a situation where your wife anakupigia kelele kama mjinga, unajua?
Yeah.
And then you need a peace of mind.
Yeah.
And most of the guys, I tell guys, if you cannot go at home and relax, then that is not home.
Yeah. That's true.
Because it's your home where you should be having your peace of mind.
Yes.
That's the place unafaa kuweka miguu juu and think of nothing else but relaxing. But if you are afraid to enter your house because your wife will be making noise for you, then it's not good for you. You go and you look for it somewhere else. And usually these men go and look for it where?
Yeah.
At the side chick's place.
That's side chicks.
Where utakuwa soothed, you'll be consoled. Of course, this woman, most of the time, 80%, she's just faking because of your money.
Yeah.
As soon as you become broke, pia ataepa.
Pia ataepa tu, ataepa tu.
There's nothing hapo, ni fake.
Ni fake, fake, fake.
Yeah, so to answer your question, it's not real peace.
It's not real peace.
Yeah, you are just getting somebody there to act as if there's peace.
Yeah.
It's better you get an actress ama actor akuja kuactie, akupigie show.
Akuja kupigia show. Na so nikimalizia tena, what are the causes of why men go out to look for side chicks?
Because it's most of the time inakuanga imenini, imekuwa packaged kama hiyo ni tabia tu mbaya. Men are polygamous by nature, they like cheating, hawezi ona msichana akipita. But there are moments whereby men are being forced out to go and look for this other side chicks.
Maybe akinyuma conjugal rights.
Apart from that, because unachiki most of the time it's not all about sex. Saa zingine uko pale manzee, hygiene pia pale ni kama imefanya nini?
Yeah, saa zingine pia most of these women pia wakishaolewa wanajiachilia.
Hygiene pale ni kama imekataa. Kuna venye wanalegezanga kidogo.
Wanalegeza kidogo, so huyu jamaa nikwambia analegeza, sasa huyu jamaa na
Because hawezi shinda pia every time if you are talking about the same same thing, ama raising issues after issues, unaonekananga wewe ndio mpeti.
ukimwambia same thing, yeah. Wewe ndio mpeti, yeah.
So the only way ni kufanya niaje, wewe endelea tu na hizo kelele zako, you look at okay, uone ni kama as if things are okay, but in reality things are not okay.
Yeah, things are not okay. I think
And the causes of that.
watu ishaga hiyo moral, most of the women. I think anaona nishazaa, nishafanya nini, nishafika. So it doesn't look again, yeah, cute for the husband na vitu kama hizo, yeah.
Nishamarika, nimeoleka. So Yeah, so wababas, side chicks might solve a moment, but they don't solve character. Peace built on serenity is temporary. Eventually, someone will pay. Happy New Year, ladies and gentlemen. Thank you for always keeping it to Wababa, to our subscribers. We like to thank you for always keeping this channel, because it's only because of you that this channel keeps going. Until next time, I've been your host, Ben Cheke, alongside the ugly version of me,
Ainea Bolingo.
Happy New Year, Waji.